Mungu Baba, asante Roho Mtakatifu. Ninajua kwamba ulipo wewe hakuna jambo lolote linaloshindikana. E Mungu, ninakuomba jioni ya leo ikathibitike wewe ni Mungu, ikathibitike wewe ni Yesu, ikathibitike kwako Roho Mtakatifu, ikathibitike, ikathibitike. Maana wako watu hapa kila siku wanashindwa, kila siku wamekaa kushindwa. Bwana, naomba ukaonekane sawa sawa na neno lako. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 11 mpaka wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo katika maombi jioni leo, lililofungwa duniani mbingu italifungua. Lililofungwa duniani litafanyaje? Jiangalie wewe hapa. Jiangalie. Ni mambo mangapi yamefungwa? Ni wapi unaona pana ugumu? Nani kafunga? Mbingu itafungua. Nakwambia mbingu itafungua. Lakini nakuandaa, hacha mashaka. Wenye mashaka, wenye hofu, Mungu hawapendi. Wenye imani ya kuona wanalogwa wanauawa, Mungu hawapendi. Bali Mungu atakupenda na kufurahia wewe ukiwa uamini utauawa na adui. Ukishaamini tu umefungulia mlango, wanakuja milioni. Jamani, tunaelewa? Level kubwa na tunafundishana. Ukishaamini kwamba utauawa na wachawi na wewe tena kwa Bwana Yesu, ndio umefungua mlango waje wakumalize wote. Na wanafanya vizuri sana kwa dakika chache. Maana wanajua huyu saa yote anaweza akashtuka akafunga. Akafanyaje? Ah, nakataa. Kama tunaelewa? Hautakiwi una hofu. Sawa? Muamini. Lakini muamini yeye kama kweli yeye yupo. Lakini unaweza ukawa unaamini lakini unafungwa katika dunia hii, kazi hakuna, maisha hakuna, mambo hayaendi, unalala kanisani, unatoa fungu la 10 na umefungwa. Si katika kanisa hili. Hapa inatakiwa iwe ni historia. Iwe ni nini? Hata mimi nilifungwaga, lakini ni historia kwangu, nimefunguliwa na mbingu. Na mbingu ikikufungua ni bure. Ni nini? Miungu utatoa pesa mpaka ukome. Lazima tu mtetee Mungu Bwana. Mimi sijafungwa na chochote. Neno nasema, tuanze mstari ule wa 11. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo mia, mmoja akampotea? Je, hawaachi wale 99 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amin nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hakusikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani Katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yenu, Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Sio neno geni hili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema palipo wawili watatu kwa jina langu mkiniita, nitajibu, nitafanya. Lakini nataka tuchambue hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukikosea kwa kujua na kutokujua. Huwezi kuniambia mpo wawili watatu, mmoja mshirikina, mmoja haamini, mmoja ana imani. Hakuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wako hata watu wengine sema palipo wawili watatu, neno linasema tukikaa Bwana atakuja. Hapana, nataka tuelewe ni kwa namna gani Mungu hafanyi kazi na watu, hafanyi kazi katika kanisa na watu wanaendelea kuteseka kwa sababu wanasema tuko wawili, tuko watatu. Hapana, mimi nataka uone hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Nasema palipo wawili watatu, mmoja anaabudu sanamu, wewe una imani hiyo. Mwingine hataki kuokoka, sikiliza. Mwingine yeye hataki kubatizwa, si ndio? Simpo wawili watatu mnaomba kwa jina la Bwana. Haiwezekani likawa jina limoja sawa sawa na mbinguni, kwa sababu wawili watakuwa tofauti na kuna mashtaka hapo. Tunaelewana? Na jambo lingine sasa, tumejifunza kuhusu dhambi ya kanisa. Unajua kanisa lina dhambi sana, asilimia kubwa katika dunia hii. Ni machache tu ambayo hayana mashtaka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kanisa mmekaa kundi zima, wengi au vikundi vya maombi, mnasema palipo wawili watatu tunaomba kwa jina la Bwana atafanya, si ndio? Wengine wanaabudu sanamu. Haya, mtumishi anachukua pesa za watu ndio kuombea. Hamtakaa muone majibu, badala yake ni kufungwa na kufungwa mkome. Sijui unaelewa? Ukiangalia maombi, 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 lakini hakuna Bwana. Patapigwa vinanda, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu alitakiwa itumike kwenye michango. Kwa jina la Yesu alitakiwa itumike kwa harambee. Kwa jina la Yesu alitakiwa kuangalia wa elfu elfu, 20,000 ndio kuja hapa mbele wa 100,000. Hakuna majibu, kuna pepo hapo. Na hata mtumishi anayefanya hivyo ana dhambi, na wote mnaosali hapo mnaendelea kuwa na dhambi, dhambi, dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hamna mtu anayependa. Bora nikuambie ukweli. Dhambi ni mbaya. Palipo wawili watatu tunakusanyika tunaomba. Unaomba na mwingine amwamini Mungu. Hapa nataka uone. Hapa tuko wengi, wawili watatu, yani zaidi, nataka mkamwone Bwana. Anasema hivi, mtakalolifunga duniani na mbinguni itafunga, lililofungwa duniani mbingu italifungua. Kumbukeni enzi ya kina Joshua, amezuia jua, amefunga likazuia. Ina maana yeye alitamka, mtumishi wa Mungu, mbingu ikalizuia jua. Eliya mvua ilifunga, yeye alikuwa na Mungu, Mungu akaifungua mvua. Haleluya! Hata hivi leo wako wachawi wanaweza kufunga maisha yako katika dunia hii, na wengi hapa mmefungwa, wengine na majini, wengine na dini, wengine na shetani. Oh, mbingu inakwenda kufungua, nakwambia inakwenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatafunguliwa mbinguni. Hapo kuna mambo mawili. Biblia inasema mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Lakini pia na shetani pia waga anafunga hapa duniani, anafungilia na kuzimu. Sasa kuzimu unaweza ukafungiwa baraka zako, alafu kuzimu ikafungulia mateso na vilio. Jamani, tunaelewana? Lakini tuna neema kubwa. Biblia inasema na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Maisha ya watu hapa, mateso mengi ni kufungwa. Na kwa nini ujiulize afungiwe hapa duniani? Huyu mfungwa alifungwa huko mbinguni ni shetani, akatupwa wapi? Hapa duniani. Baada ya kutupwa hapa duniani, anaendelea kufunga watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaiona, kaona nina kondoo zangu kule duniani, akamtuma Bwana Yesu kuja kukomboa sisi hapa. Haleluya. Sijui mnanielewa. Lakini Yesu akija kukomboa hapa duniani hamaanishi kwamba atachukua wote, lazima niwaeleze. Biblia inasema hivi, wengine wataonya, watasikia, wengine watakataa. Na ikifika mahali kanisa linamweleza akikataa, Biblia inasema achanani nayo, huyu amekuwa mtoza ushuru, mtu wa dunia. Tunasonga wapi? Ogopa sana kanisa likikuonya, ogopa sana Mungu akikuonya na usikii. Mungu akigeuza kisogo hivi, sijui kama unaweza kumgeuza tena. Sijui tunasikia watoto wa Mungu. Unajua watu wanapenda injili ya kuambiwa chukua gari, halikusaidii. Chukua mume na mume umpate. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa kuna mambo yamefungwa. Yamkini ni mtu hautakaa uolewe katika dunia hii. Haufungiwe angani kwa sababu unaishi hapa. Haupati cheo kwa sababu umefungiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huendi mbinguni umefungiwa. Unajua kama watu ambao wamefungiwa kutokwenda mbinguni, ndio Yesu akaja kufungua aende mbinguni, wanaambiwa lazima okoka. Nikiri, unapomkiri tu tayari umeshaondoa kifungo cha kwenda jehanamu, utakwenda mbinguni. Lakini watu wengine hawataki kuokoka, bado na vifungo vya kuchoma moto. Ukiambia watu waokoke, watu hawataki. Yamefungwa katika dunia hii. Usitaki kujua nani kafunga, mimi ninamshughulikia, utakwenda kufunguliwa. Kuna watu wanapendaga, unajua kuna watu wamezoea kwenda kwenye ramli. Watu wa ramli wana shida sana. Ni nani kanifanyaje? Haikusaidii kitu. Toka uwekwe huru uende zako, na Bwana umfurahie. Bwana Yesu asifiwe. Nimefunga huyu katika dunia hii hata kaa ubiri, na kweli ubiri. Funga katika dunia hii hata kaa pande ndege. Nabaki kuona wazungu tu wanapanda ndege, mnasema wabarikiwa. Nani kawaambia mmelaaniwa nyie? Unafungwa mpaka akili. Hata kutumia uma, ui, inamiba takubwa huko mshamba. Hicho na chenyewe cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafungwa hata uogope maburungutu ya pesa. Ukiletewa gunia la pesa, ya wewe. Unamtaja Yesu kwanza. Wewe badala ya kumshukuru. Jamani. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wanakufa na pressure? Kwa sababu ya baraka zikizidi. Magari yana maskani ya 5 20, we, halali usiku. Moyo wako amefungwa na mali. Wewe kuwa na huru na Bwana Yesu, mali hazikusumbui. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Nimefunga hata kaa toke kwenye TV, utatoka tu. Nimefunga hata kaa tumike, utatumika tu. Nimefunga hata kaa jenge, nakwambia utajenga tu. Nimefunga eti hutakaa upate uraia, utaupata tu. Nimefunga utafukuzwa kazi, ulikuwa unafukuzwa, ufukuzwi tu. Lililofungwa na dunia hii mbingu utakwenda kulifungua. Haijalishi umezeeka, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Oh, unalia sipati mtoto, Bwana na Mungu ataifungua tumbo lako katika dunia hii. Nakwambia ni ardhi inaweza ikafungwa, una kiwanja hakuna kitu unafanya. Mimi nakwambia hakuna kitu unafanya. Yaani una pesa benki, umefungwa fahamu zako katika dunia hii, huwezi hata kuplani. Nakwambia utafanya. Lakini pia napenda nikuambie kwa nini unafungwa. Ukishafungwa, wengine wale waliokufunga sehemu yako wanaitumia wao. Hawafungi tu hivi hivi. Lakini walipata nguvu wapi?
Kukufunga wewe, tulikosa ukweli. Mimi nilifungwa zamani, sasa hivi sifungwi hata na mkanda, sifungwi hata na nyororo, sifungwi wala sifungiki, kwa sababu mbingu imenifungua. Ndio maana nasema hivi katika maombi haya, wako ambao walikutazamia kwamba umepasuka, wataona umeshonekwa, umeumbika. Wako ambao wameona wewe ni basi, watashangaa you are free. Tena free haswa, free haswa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kubali Bwana, mkubali yeye, anarudi Yesu. Kwa jina langu, kwa jina ombeni lolote. Tumeomba mangapi? Miaka mingapi? Tusimlaumu Yesu. Shida ni watumishi wamekuwa na mambo yao wa kichawi chawi wengi na matamaa ya kunyang'anya watu pesa. Umesikia? Unakuja na shilingi ngapi wewe kwenye maombi? Haleluya. Hata kusubiri hapo basi. Tena na ukali. Unasema ni Roho Mtakatifu, roho pepo huyo. Kula hela yako binti. Sikusumbue mtu. Sasa kama amekufunga mimi atanitambua. Mimi nasema ukweli eti, alafu mimi sifungiki. Ninaye Bwana. Naweza kusema lililofungwa duniani na mimi naifungua. Wewe na shetani na yeye ana viwango vyake vya nguvu vya kumfunga mtu, vingine huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inasema lililofungwa duniani? Mungu hakika anajua kabisa yako mambo yamefungwa. Wewe jichunguze, jiangalie. Dalili ya vitu kama umefungwa. Yaani sasa unakuta kata tamaa, vitu haviendi, umechoka, saa nyingine unabaki kuweka mikono kichwani, unaomba. Unaweza kuwa umefungwa pia hata kuomba. Umefungwa, umefungwa. Na watu dalili waliofungwa wanaanzisha vitu wanaishia njiani. Inawezekana biashara unaachia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Au unafungua mgodi umeacha. Unafungua biashara umeacha. Yaani unashangaa, unachumbiwa unaacha. Siku ya harusi imeahirishwa, imeahirishwa, imeahirishwa mpaka lini? Mimi nafungua Bwana. Sijui umefungwa na vibibi, sijui umefungwa na makaburi, sijui umefungwa na miungu, sijui umefungwa na imani gani ya kimashetani, sijui umefungwa na Freemason. Watatutambua sasa yuko Mungu. Sikujiita mimi, nilitolewa porini, ondoka. Sasa shetani anakuwa anasema haiwezekani, Mungu amemwita huyu akatae. Vingine wewe umeambiwa kitu, pengine hata wamekataa kuwa mabilionea hapa, wengine wamekataa hata kujenga majumba kwa sababu wana hofu, wana hofu wa kuanza hata room moja. Kuna watu hata kibanda wanaogopa kufungua, utafungua na utaona ya. Kuna watu wanaogopa hata kufungua kinyanya cha kuanza na kindoo moja cha nyanya. Wewe nakwambia wewe anza, njia inakwenda kufunguka haswa. Na njia inapofunguka kawaida shetani ataleta mashaka, ataleta hofu, itakuwaje? Itakuwaje? Hapana. Nimekuambia utaolewa, utaolewa. Acha kuweka mashaka, umri wangu umekwenda. Ui, mwanaume gani? Ni wewe unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Wameshaniambia haiwezekani, ni wao. Mbingu inasema yawezekana. Madaktari wamesema hapana, kwa kensa hii unaondoka. Mimi nakwambia mbingu inasema huendi. Inasema huendi. Kwa mganga huyu anapofunga anajulikana, sijui mpaka viongozi wa nchi mbalimbali ndio wanaenda kwake kugangwa. Haiwezekani, ni maarufu. Na kuambia kwa mbingu hakuna maarufu yote inayofunga. Na kama uamini utakwenda kuona. Utakwenda kuona. Kuna mmoja hapa ameachwa na mwanamume, na mwanaume huyo akasema alikuwa na mambo ya kichawi, hatafika popote, unayumba yumba, leo ni mwisho kabisa, ni mwisho. Mali zinaweza zikafungwa. Unapata gari ya kwanza inaondoka, ya pili inaondoka, unabaki na miguu tupu, inabaki na mikono tu, unatembea barabarani. Si mpango wa Bwana. Bwana anakwenda kuzifungua. Walio Mbingu zinakwenda kufungua. Sasa mbingu zikifungua, zinajua zenyewe zitafanya nini juu ya aliyekufunga. Kuna mtu mwingine hapa ninaona ni mfupa, mtu ameshakufa, amemfungaga mbo. Oh, huyo Mungu anafika huko. Sijui umefungwa na madawa, hakuna dawa zaidi ya Bwana Yesu. Sijui umefungwa, haiwezekani. Wako wengine wamefungwa na kuna roho zinatembea kuwalinda vitu vyao na maisha yao. Oh, ni mwisho, ni mwisho. Imani yako imone Mungu yupo. Mimi mwenyewe nasimama hivi sio kwa sababu nina act, nina imani yenye nguvu, imani ya kufanya. Imani ni kama sumaku, inaleta mawasiliano moja kwa moja. Wewe una imani ya kupata gari, ulipati. Ukishakosa matokeo yake unaanza wivu, unaanza chuki. Hapana, ninakwambia achana na hivyo vitu, nitakuombea Bwana atafanya. Mnaelewa watoto wa Mungu? Sasa usile tulikuwa wawili watatu tunaomba kwa jina lako. Wengine hawaokoki, msijisumbue. Niliongea habari ya dhambi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nitaendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anarudi. Dhambi ndio imeleta shida. Dhambi ndio imeleta shida. Na kanisa litaki kuacha dhambi. Halitaki kusema kweli. Zaidi yake asilimia kubwa kupoteza watu, kupoteza watu. Nyie mnaona mnakwenda, Mungu hawaoni. Ni wakati wa kuwaona, ni wakati wa kuona, ni wakati. Unajua shida ni dhambi. Unaweza ukasema nina dhambi. Kwani Ayubu alikuwa na dhambi? Ayubu alikuwa hana dhambi. Mungu alimwambia shetani, muangalie yule kama atatikisika. Akampa mara dufu. Hata wewe wokovu wako sio na kucheka. Mungu hajaona mtu akumnyanyua. Mwanadamu anakebea. Ngoja atakavyokumutwa yeye atajuta. Wewe simama na Mungu. Umekuwa mtoto wa mfalme, simama na yeye. Usitishwe wanaojipanga juu yako, usitishwe na vidomo vyao. Tena wakikusema sana, waambie ongezeni vibao 700 mtokavyo. Bwana wanapokusema, Bwana anageuzaga yanakuwa mazuri. Sasa tulisema anakufa, wanaona unaishi. Tulisema anaachwa, wanaona umefanywa kama kipochi. Tulisema mshamba, ndio watakuona umevaa nguo za milioni. Tulisema huyu ni wakufa kabisa kitandani, ndio unasimama unadunda na Yesu. Tulisema huyu mzee atakufa hivi hivi, hata ng'ombe zake zinaondoka. Wanashangaa, zinakuja, vinaendelea, unadunda, unadunda. Mungu anarejesha, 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 anarejesha. Unakula mema, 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 mema ya mbinguni. Haleluya. Sasa watu wamefungwa, wanakula mabaya ya dunia, wanakula vilio, wanapigwa usiku na wachawi, na wachawi wanaingia kwenye nyumba zao mpaka wanakuambia nitakukomesha. Mimi nakwambia anayesema nitakukomesha, mbingu leo itamkomesha, itamkomesha, itamkomesha. Nakwambia itamkomesha. Leo naomba maombi tena, si ya kuact, kwa sababu mimi na nguvu, ninajielewa, si act. If you want mambo dry. Samsoni alijijua na Mungu, Musa alijijua, wewe unajijua una Mungu. Mimi najua level nilionayo kwa Mungu aliyeniita kwa mataifa yote. Kama ni kwa mataifa yote, upako wake ni mkubwa, uwezo wake ni mkubwa, kila kufunguliwa kila kiumbe, na uwezo wa kufungua hata samaki. Amenituma kwa viumbe vyote, hata miti isirogwe, hata wanaologa ndizi waache sasa. Ni viumbe vya Mungu. Hata mgomba unamshangilia Mungu, unarukaruka, wa wache wanaloga. Wa! Siogope. Nani anasimama mbele yako? Ninaenda kicha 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 ka. Hey! Mbingu iko wazi. Hapana kutikiswa. Huu ni wakati wa kusimama kijasiri kabisa. Siku nyanyaswa nyanyaswa, kondoo yangu imekuwa masikini, haiwezekani. Haiwezekani hauna kazi, haiwezekani hauna chakula, haiwezekani unavaa vibaya, haiwezekani, haiwezekani, mwisho. Haiwezekani wachawi wanaingia nyumbani kwako wanakuchanja, haiwezekani wanakufanya wanavyotaka, haiwezekani.
Kushughulika nao katika dunia hii, katika dunia hii Mungu wewe uliumba, alimtuma Bwana Yesu, nenda duniani kaangalie kilicho alipotea kwako. Kazi zimepotea, ndoa imeharibika, nyota wameiba, fahamu zimeondoka, nywele wameiba, ho, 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 wataipata. Sikate tamaa. Unaishi kama hujaumbwa na Mungu. Maofu, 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 maofu. Haifai. Hatugombezani. Panaelewa? Wamefunga mipango yangu. Barua zangu za kazi napeleka, hakuna kitu. Hamna. Wamefunga sponsor zangu. Wamefunga mashamba. Wamefunga hata pesa nikipata hazifanyi kazi. Wamefunga, wamefunga. Sema wamefunga Bwana, wamefunga. Washtaki sasa. Wanafungulia kidogo kama maji yale ya nini? Ya kulipia. Unajua hata umeme kuna mtu anaweza weka wa 200 lubuku, mwingine anaweka 50,000. Wewe umefungiwa, inatoka kidogo kidogo, unatumia kwa neema neema. Kwa nini jamani? Nataka zishuke. Hata unaishi sasa. Shetani, mimi nakwambia, kwako chini huko malaika wamezuia. Anatakaga watoke na jeshi lake waje waue kila kitu kilichopo hapa duniani. Lakini kuna malaika huko, haiwezekani. Kafanyeni kazi watumishi wangu, okoeni watu, ile siku ya mwisho watatolewa, halafu wataangamizwa hapa hapa. Sasa wanataka waangamizwe. Kwa hiyo shetani anavuta, Mungu anavuta. Lakini Biblia inasema utukufu wa nguvu za kwanza za Mungu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ambao hujawahi kutokea katika dunia hii. Sasa wengine wanasema ni ngapi? Jana nilikuwa namuuliza Mungu usiku kitandani. Ase, siku sio nyingi. Sio? Sio? Sijui ni lini. Unaambiwa sio? Wengine wanasema walianzaga kina Petro walisema haya. Wewe sema wanaendelea kulala tu kilabuni. Lakini amenituma hata waliofungwa na pombe ni wafungue twende. Hapa ukisema ambao hawajapiga chapupu si nani? Nani anasema hajalamba hii kitu? Sio kulamba, kubugia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ni wa neema. Nirudieni, nirudieni, sasa mbona inabarikiwa kwa jina la Mungu Baba? Aya, mtasota hapo. Hao wana dhambi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana majibu hakuna. Nakwambia leo, kuanzia leo hakuna mchawi ataingia tena. Lakini wataingia endapo wao utawafuata tena mambo yao. Ninasema hivi unashangaa kesho kwa mganga, nichekie. Mchekie mume wangu yuko na nani? Hasa nyinyi wanawake hamjiamini na waume zenu. Mwangalie, mwangalie angalie kule mwanamume gani anampenda, mwanamke gani anamfuata. Wewe sujaa, wewe umelala, uko wapi kwenye maombi? Hata wengine wanaloga watoto wao, alete hela. Kwa sababu mtoto amekuwa mgumu baili, kwa hiyo anamloga. Hebu angalie Mlima Meru nani kaujumba. Usiku jua linasogezwa, nani anaisogeza? Hai dunia nani kaiweka? Sasa katika hii hapa viko vinavyotufunga. Yamkini wengine wamefungwa ukiwa na miaka 3. Wengine tu mama yako amepata mimba, katumbo kametoka, bibi akamcheki. Tuone basi na hiyo mimba yake. Wameshafunga. Lakini ukiwa ndani ya Yesu watafunga ifungi. Hazai anazaa kama ndama, kama kuku, kuku izai. Natotoa. Au sio jamani? Mungu ni mwema. Mungu ni mzuri sana. Atuwazia mazuri.
Kuimba.
Jambo gani, jambo gani la kumshinda?
Hey, hey, hey. Lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Tafakari matatizo ulionao na vifungo. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Jehova Shama?
Hakuna jambo lililo gumu. Sema hakuna.
Ni jambo gani lililo gumu la kumshinda Jehova Nisi?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo gani, ni jambo gani, ni jambo gani la kumshinda?
Hey! Sioni. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni vita gani iliyo ngumu ya kumshinda Mungu Baba?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Jaribu gani lililo gumu la kumshinda Mungu Baba?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Oh, ni jambo gani, ni jambo gani, ni jambo gani la kumshinda?
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo gani, ni jambo gani, ni jambo gani la kumshinda?
Hey! Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu Baba.
Ni jambo gani, ni jambo gani, ni jambo gani la kumshinda?
Ni wachawi wanakuloga, ni ukimwi unao, hey, ni vifungo,
Jambo gani, ni jambo gani, ni jambo gani la kumshinda?
hey. Ni umasikini, upati mtoto, mume amehama nyumba, mama amekimbia, hey, hakuna. Ni kuzimu inakutesa, malango ya shetani yanakufuata, hakuna. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda. Ni mapigo shetani yanakupiga, hakuna. Haleluya! Kwanza kabisa unatakiwa uokoke. Lile lililofungwa usiende mbinguni, unamwopokea Bwana. Kwa hiyo watu wanadanganya wasiokoke, tayari wamefungiwa kwa hapo. Wako wanasema unapiga kelele, lakini nakuambia siku ile inakuja, kila mtu atauchukua mzigo wake. Ndipo utajuta, utakumbuka ilikuwaje. Usipumbazwe na dunia hii. Hata wakuone wewe ni mjinga, lakini wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Ni jambo gani la kumshinda Mungu? Hakuna. Na leo jioni ya leo, lililofungwa kwenye maisha yako, utakwenda kumwona huyu Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Yeye ni neno, yeye ni kweli. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Bwana Yesu, naomba unirehemu. Wanijua, walijua vema, wanijua vema, wanijua vema, walijua vyema udhaifu, vifungo nilivyo, hata kuupo kwangu. Wanijua, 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 unanijua. Endelea kuniangalia, endelea kunitakasa. Najitenga na imani, imani ya kuanguka, imani ya kuteseka, najitenga nayo katika ulimwengu wa roho na mwili. Ni wewe Bwana Yesu, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana. Endelea kuimba,
Wanijua vema Bwana, niko mbele
wewe imba. Wanijua Bwana Yesu,
wanijua vema
wanijua Mwokozi Yesu,
wanijua vema
wanijua Roho wa Mungu,
wanijua vema Bwana, niko mbele
wanijua maisha yangu,
wanijua vema
wanijua vyema Bwana,
wanijua vema
wanijua jinsi nilivyo,
wanijua vema Bwana, niko mbele
nimekuja mbele zako,
wanijua vema Bwana,
nitazame Baba yangu,
wanijua vema Bwana,
nimefungwa Waimba. Wanijua ninavyokupenda, wawajua watesi wangu,